Bwana Yesu asifiwe sana. Mi kwa jina naitwa Askofu Joseph Kibona, ni Mundali, yaani mtu aliyezaliwa polini kabisa milimani. Kwa hiyo ukikuta nikaongea na vilugha usije ukastaajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini najua kwa sababu Bishop ametokea kule, pale nitakapokosea lugha naweza kusahihisha. Sema amina sana. Haleluya. Lakini tuko katika kanisa la IGGC, International Gospel of Church Tanzania. Tuko mkoani kule. Wapendwa wamewasalimia sana. Tuliposema tunaenda Dar es Salaam wakatamani tuongozane, tukasema hapana, tunaenda peke yetu kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunashukuru sana Mungu, lakini tukiwa hivi sisi wote ni watoto wa baba mmoja. Sema amen. Haleluya. Itikadi zetu za kidini tunapaki pembeni, tunajumuika katika mwili wa Kristo. Sema amina sana. Haleluya. Bila shaka tarajio letu ni kumtaka Mungu atuhudumie katika kipindi cha Pasaka. Sema amen. Utaona mkono wa Bwana ukikuhudumia. Haleluya. Sema nampenda Yesu kwa viwango vya juu.
Nampenda Yesu kwa viwango vya juu.
Hebu sema nampenda Yesu kwa viwango vya juu.
Nampenda Yesu kwa viwango vya juu.
Ambaye walizani wamemshusha.
Ambaye walizani wamemshusha.
Sema ambaye walizani wamemshusha,
Ambaye walizani wamemshusha,
kumbe wamempandisha. Haleluya. Walipompandisha msalabani, kumbe wamemshusha mahali ambapo adui yake yuko. Hebu piga makofi. Kwa hiyo walichokuwa wanaendelea kukifanya hawakukijua, ilikuwa ni fumbo kwao. Sema amen. Haleluya. Hata wewe leo Yesu atasema na wewe mambo makubwa kwenye maisha yako ambayo maadui zako hawatakujua tena. Sema amen. Neno la Bwana linasema mtu wa rohoni ni kama upepo uvumao, hauonekani unakotoka wala unakokwenda, ila unasikia umepita. Piga makofi kwa jina la Yesu. Haleluya. Mungu atakutana na wewe katika Pasaka hii. Mungu lazima akutoe mahali ulipo kwenda mahali pengine. Baba Askofu alipofika kule mkoani, kafika kanisani kwangu na kwambia tulitoka hatua kwenda hatua. Haleluya. Hata tulipofika huko nikasema Mungu amenileta ni chuoni huko. Sema amen. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, penda kujifunza. Watu wa kiroho hatutakomaa mpaka Yesu atakapokuja kutuchukua. Haleluya. Tunahitaji kila wakati kuyakulia maziwa yasiyogoshiwa, maziwa ya wokovu, kuendelea kutamani kujifunza kila itwapo leo. Lakini leo ni tutaanza katika kitabu cha Mathayo sura ya 16. Mathayo sura ya 16 kuanzia ule mstari wa 5. Kichwa cha somo: Yesu akilitahadharisha kanisa ama wanafunzi, akiwatahadharisha. Twende hapo mtumishi wa Mungu, tutaenda kwa vituo.
Amen. Tasoma kitabu cha Mathayo sura ya 16 mstari wa 5.
Mathayo sura ya 16 mstari wa kuanzia wa 5.
Amen. Tasoma kama ilivyoandikwa. Nao wanafunzi wakaenda hata ng'ambo,
Nao wanafunzi wakaenda hata ng'ambo,
wakasahau kuchukua mikate.
wakasahau kubeba chakula ambacho kilikuwa vifungashioni mwao.
Yesu akawaambia,
Yesu akaanza kuongea nao,
angalieni,
angalieni,
jilindeni Na chachu ya Mafarisayo
Jilinde na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo.
na Masadukayo. Wakabishana wao kwa wao
Wanafunzi likawa fumbo, wakaanza kubishana,
wakisema,
wakaanza kusema sema.
ni kwa sababu hatukuchukua mikate.
Mwalimu wetu anasema jilindeni na chachu ya Mafarisayo. Wao wakalichukua lile neno kwa mwili, wakasema ni kwa sababu tulisahau mikate ng'ambo. Amen. Usikilize kwa makini, twende.
Naye Yesu akafahamu,
Yesu akajua kinachoendelea,
akawaambia,
akawageukia na kuanza kuongea nao.
mbona mnabishana ninyi kwa ninyi,
Wanangu, mbona mnabishana ninyi kwa nini?
enyi wa imani chache?
Enyi wa imani chache?
Kwa sababu hamna mikate?
Kwa sababu ninyi mnafikiri naongelea kwa habari ya mikate mlioiacha. Hebu sikiliza hapa. Anawaambia jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo, lakini wao wanasema ni kwa sababu, yani huyu jamaa anasema kwa sababu tumesahau mikate.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Twende.
Hamjafahamu bado,
Anasema naona bado hamjaelewa chochote,
wala hamkumbuki
wala hamna kumbukumbu ndani ya vichwa vyenu.
ile mikate mitano kwa wale 5,000,
Ile mikate mitano kwa watu 5,000
na vikapu vingapi mlivyoviokota?
mulikula mukasasa vikapu vingapi mpaka mnafikiria naongea habari za mikate mlioiacha ng'ambo?
Wala ile mikate 7 kwa watu 4,000,
Nakumbuka mikate 7 kwa watu 4,000.
na makanda mangapi mlioyaokota?
Makapu mangapi mlioyaokota? Yani mabaki, vikapu vingapi mlivyoviokota vikibaki ndani ya mikate 7, watu 4,000? Hamkumbuki mlikula vikabaki na kwenye makapu yenu?
Ndiyo.
Twende.
11. Imekuwaje hamkufahamu ya kuwa si kwa sababu ya mkate naliwaambia?
Inakuwaje nawaambia mambo ya rohoni, ninyi mnarudi katika mambo ya mwilini? Haleluya. Twende.
Ila jilindeni na chachu ya Mafarisayo
Narudia tena, nimewaambia jilindeni na chachu ya Mafarisayo na Masadukayo.
na Masadukayo.
Tulia hapo mtumishi wa Mungu, utaendelea baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akijua anaondoka, Yesu akijua anakwenda kutiwa mikononi mwa adui zake, kitu cha kwanza analitahadharisha kanisa likae katika imani, wakae katika misingi. Haleluya, wajilinde, kwa sababu akajua wasipojilinda Masadukayo na Mafarisayo watapindua imani. Mpe Bwana Yesu makofi. Haleluya. Akajua wataharibu kile ambacho hawa watu wamepokea. Anawatahadharisha, jilindeni. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali hapa mpo, na wakati mmekuwepo mahali hapa, kuna watu ambao wako kinyume chenu, hawapendi muwepo mahali hapa, hawapendi muabudu mahali hapa. Sasa Yesu analiambia kanisa ambalo anatarajia kuliacha kwa sura ya mwili, jilindeni, naondoka. Lakini watu wa kujilinda nao Mafarisayo na Masadukayo, watakao kuja kinyume cha imani, kinyume cha matakwa, wakitamani kuwapindua. Sema amen. Haleluya. Hebu sema Yesu anawawekea wigo wanafunzi wake.
Yesu anawawekea wigo wanafunzi wake.
Hebu sema tena.
Yesu anawawekea wigo wanafunzi wake.
Akimaanisha hata kama watakuja wamevaa kanzu kama mimi, wamevaa tai kama mimi, lakini Imani, jihadhari nao. Chachu. Na Mafarisayo hawakutumia mambo ya kipagani, walitumia mambo ya imani, lakini ndani yake inakuwa kinyume na Mungu. Mpe Bwana Yesu makofi. Haleluya. Kwa hiyo Yesu anawaambia wakae makini. Hebu twende. Hebu mwambie mwenzako kaa makini katika semina hii, ili Mungu aweze kukuhudumia. Kaa makini. Twende msomaji.
12.
Mstari wa 12.
Ndipo walipofahamu ya kuwa
Tayari wakagundua.
hakuwaambia kujilinda na chachu ya mkate,
Ndipo wakaanza kuelewa kumbe anachokisema sio mikate tuliyoiacha ng'ambo.
bali na mafundisho ya Mafarisayo na Masadukayo.
Kumbe ni wale watu wanaofundisha kama mwalimu wetu, lakini ndani yake wanapindua vitu fulani.
Ndiyo, amen.
Twende.
Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria
Yesu akaendelea kusonga mbele kwenda Kaisaria.
Filipi akawauliza wanafunzi wake
Alipofika Filipi akaanza kuwauliza wanafunzi wake.
akasema,
Akawauliza,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
watu wanasema mwana wa Adamu kuwa ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muulize mwenzako, mwambie wewe unamnena baba yetu kama nani? Hebu muulize. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hebu muulize wa jirani yako, mwambie wewe baba yetu unamtambua kama nani?
Wewe baba yetu unamtambua kama nani?
Twende msomaji.
Amen. Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
Wengine wanasema ni Yohana Mbatizaji,
wengine Eliya,
wengine Eliya, wengine Yeremia nabii,
wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii.
au ni mmojawapo wa manabii.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Ninyi mnanitambua kama nani? Sikiliza, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa habari za kanisa, kwa habari za madhabahu, sema amen.
Amen.
Walio nyuma yenu ama nje yenu wana tafsiri, wanawasema kama nani? Kanisa wanalisema kama nani? Mtumishi wanamsema kama nani? Sasa Yesu mahali hapo anataka kujua wana ufahamu gani, wanaelewa nini. Wakati wengine wanamsema ni mwizi wa mbao, yeye huyu mwanafunzi wangu ananitafsirije? Wakati mwingine anasema mimi ninafanya mambo haya kwa nguvu za Beelzebuli. Huyu mwanafunzi ananitambuaje? Wakati mwingine ananiona mimi ni mpotoshaji wa Sabato. Huyu mwanangu ananitambuaje?
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati wengine wanasema huyu hafai, yafaa auawe, hawa wananitambuaje? Piga Bwana, piga makofi kwa Jehova.
Amen. Amen. Amen.
Wananitambuaje? Anawauliza, ninyi mwaninena kama?
Naam.
Wakati wengine wanasema nabii Eliya, nabii Yohana, nabii na nini. Unajua wanafunzi wa Yesu walikuwa na hekima, mabaya hawakuyasema pale, lakini walikuwa wanasikia. Amen.
Amen.
Haleluya. So unaona wamerusha tu kwamba nabii Eliya, Elisha, lakini walikuwepo wengine wanasema mnamfuata huyu, si mtoto wa Yusufu Senashala, mwizi wa mbao huyu.
Amen.
Kwa mfano kama mafundi, asilimia kubwa mafundi wanasemaga ni wezi, lakini si kweli.
Amen.
Lakini ndani yake kuna vitu naweza kushindwa kujibia. Siku moja mtu akasema mafundi hawaokokaji. Nikamuuliza kwa nini? Akasema ile ukipeleka mbao zako zile zinazobaki mbona hawakurudisha? Ile ukipeleka kitambaa chako kama ni kikubwa wakakushonea kama ulivyotaka, mbona hawarudishi?
Kwa hiyo sasa walimtafsiria hata Yesu alipokuwa fundi senashara, wakasema si wale wale waizi wa mbao zetu hapa.
Amen.
Lakini anawauliza mnanitambuaje? Watu wananisemaje? Wanasema baba, wanasema ni nabii, wanasema ni Elisha, wanasema ni Yohana. Hebu sema hekima ya watoto wenye fahamu
Hekima ya watoto wenye ufahamu
ni kumwinua baba yao, wala sio kumvunja moyo baba yao.
ni kumwinua baba yao, wala sio kumvunja moyo baba yao,
Sema ni kumtia moyo kiongozi wao.
ni kumtia moyo kiongozi wao.
Malengo yao ni kumpeleka juu siku zote.
Amen.
Hebu sema malengo yao ni kumpeleka juu siku zote
Malengo yao ni kumpeleka juu siku zote na sio kumshusha chini.
na sio kumshusha chini. Haleluya.
Amen.
Waliepukana na maneno ya kumvunja moyo. Hebu sikiliza hapa, anaendelea kuongea nao, anazidi tu kuwadadisi.
Amen. Mstari wa 16.
16.
Simoni Petro akajibu akasema,
Mwanafunzi mmoja anayeitwa Simoni Petro,
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
yeye akajibu, natambua wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akaanza kuongea naye,
heri wewe Simoni Bar-Yona,
heri wewe Simoni Bar-Yona,
kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili,
kwa sababu mwili na damu yani mwili huu wa nyama na damu havikufunulia hicho kitu,
bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali Mungu aishiye juu amekufunulia.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro,
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro,
na juu ya mwamba huu
na juu ya mwamba huu
nitalijenga kanisa langu,
nitalijenga kanisa langu,
wala milango ya kuzimu
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
haitalishinda.
Piga makofi kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza kukaa.
Amen. Amen.
Haleluya. Jamani, Petro mahali hapa yuko wapi? Unaweza kuonyesha Petro yuko wapi mahali hapa ambaye Yesu anamwambia juu yako nitalijenga kanisa na milango ya kuzimu haitalishinda. Mahali hapa yanaweza kuwa nani kama unavyojua? Hebu nyosha kidole, angalia angalia watu wote hapa. Anaweza kuwa nani? Hatujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatujui. Hebu kisia, angalia, anaweza kuwa ni baba pale au kijana pale au pale, au inaweza kuwa madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe. Anasema juu yako nitalijenga kanisa ambalo milango ya kuzimu haitalishinda. Sema amen. Petro wenu si ni huyu jamani? Hebu tunyoshe mikono huko. Sema ni yule pale. Haleluya. Kwa nini kanisa limezaliwa hapa? Kwa sababu kuna Petro ambaye amejua siri ya mbinguni, amemtambua Yesu, akamtaja. Kwa sababu amemtaja Yesu, anamwambia juu yako nitalijenga kanisa. Sema amen. Haleluya. Hebu sema juu yangu. Hebu sema juu yangu atalijenga kanisa. Sema juu yangu, juu yangu atalijenga kanisa. Hebu sema juu yake. Sema tena, atalijenga kanisa. Sikiliza, wakati unamtambua Petro, amen, na huyo Petro Yesu amemsema juu yake atalijenga kanisa. Sema amina. Haleluya. Kupitia Petro wewe pia unatambua kitu kilicho ndani ya Petro. Mpe Bwana Yesu makofi. Kinachotakiwa wewe ni Petro wa pili, unahitaji kushikamana na Petro ambaye juu yake umejengwa wewe. Sema amen. Hebu sema juu yake nimejengwa. Sema juu yake nimejengwa. Na umejengwa juu yake ili kusababisha kitu alichokibeba kiweze kufika kwenye hatima yake. Sema amen.
Haleluya, mpe Bwana Yesu makofi. Hebu sema, mimi nimeitwa kutimiliza maono yaliyo ndani ya Petro. Sema amen. Hebu rudia tena, sema mimi nimeitwa kuyabeba maono yaliyo ndani ya Petro, nihakikishe yanatimia. Wangapi wanaelewa hapo? Piga makofi kwa jina la Yesu Kristo. Usikilize Yesu anachoendelea kumwambia Petro. Usikilize, ukitambua hapo sikiliza. Twende mstari unaofuata.
Amen. Mstari wa 21.
Mstari wa 21. Usikilize. Mahali hapo pana siri ya ajabu sana.
Mstari wa 19.
Mstari wa 19 twende.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Hebu rudia hapo. Kuna mama pale hajasikia.
Amen.
Rudia hapo.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Kuna dada pale na yule kaka hawajasikia vizuri. Hebu rudia hapo.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Amen. Wangapi wanaelewa hicho Kiswahili? Wangapi wanaelewa hicho Kiswahili? Amen.
Amen.
Wanaoelewa wanaweza kupunga jamani mikono juu. Kama unaelewa, kama uelewi usipunge.
Amen.
Wangapi wameelewa hicho Kiswahili? Wangapi hawajaelewa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wawili, ni hao vijana. Wangapi wameelewa huo mstari? Wangapi hawajaelewa? Rudia huo mstari, rudia. Uwe makini, amen.
Amen. Amen.
Usikilize, ni Kiswahili sio Kiingereza.
Amen.
Ehe.
Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Nami nakupa nini?
Funguo za ufalme wa mbinguni.
Za nini? Rudia tena. Nami nakupa nini?
Funguo za ufalme wa mbinguni.
Za nini? Tafsiri yake wangapi wanaielewa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukimdharau huyu, niangalia yote. Ukimdharau huyu, alafu katarajia utaenda mbinguni, uende kwa nabii gani, kwa askofu gani, kwa mchungaji gani, ukamdharau huyu, hakuna mbingu nyingine.
Amen.
Wangapi wanatambua huyu ni mwakilishi wa Yesu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanajua kwamba huyu ndiye Petro wa leo?
Amen.
Anasema amempa nini?
Funguo
Ya wapi?
za mbinguni.
Nawauliza tena. Anasemaje?
Amempa funguo za ufalme wa mbinguni.
Ngoja nataka waseme wao huku jamani. Jamani anasemaje?
Amempa funguo za ufalme wa mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Jesus. Hebu mpe Bwana Yesu makofi.
Amen.
Amemupa funguo ya ufalme wa mbinguni. Unajua kuna watu wanafikiria kwenda mbinguni ni kama mitihani ya shuleni, kama mitihani ya darasa la 7, kama mitihani ya form 1, kama mitihani ya chuoni. Ingelikuwa hivyo, wengi sana mbinguni wasingeenda. Haleluya, unanielewa?
Amen.
Wengi sana wasingeenda kwa sababu darasani wengi tulifeli, au sio?
Amen.
Ile mitihani ni ya duniani, lakini wengi tulifeli, na ingelikuwa hivyo kuingia mbinguni wengi tungefeli. Lakini tumepewa njia nyepesi. Petro anafungua kwa ajili yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu sema Petro anafungua juu yangu.
Petro anafungua juu yangu.
Sema tena,
Petro anafungua juu yangu.
ya kuingia au kuto kuingia. Haleluya.
Amen.
Mshirika, ukijua tu hilo neno, wewe ni mbabe, sio yule tena kama ulivyokuwa. Ukijua yule baba nikienda naye, chochote anachoweza kunitamkia kitakuwa vile vile. Umekuwa mtu wa tofauti. Watu wanafikiria imani, yani ni kama unaweza kuipata Kwa njia ya viwango, sijui miujiza gani, sijui nguvu gani, sijui jasho gani, sio unavyofikiria, kwa njia nyepesi kabisa, ila kuna siri imefichika mpaka ukaibeba imani na kuanza kutembea nayo mpaka umefunuliwa. Sema amen.
Amen.
Kutembea na imani ikakupeleka kwenye mafanikio makubwa ni njia nyepesi sana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu sema ni njia nyepesi.
Njia nyepesi.
Hebu sema ni njia nyepesi.
Njia nyepesi.
Hebu sema tena ni njia nyepesi sana.
Ni njia nyepesi sana.
Yaani usifikirie kwa ugumu wala kwa ukubwa, kwa wepesi sana. Kuna watu wengi wana wasiwasi ya kuingia mbinguni. Ukiuliza hapa, jamani, Yesu akija leo wangapi wataenda? Hapa hata nusu hatutafika. Swali ni jepesi tu. Wangapi Yesu akija leo wataenda mbinguni? Hata nusu hatuwezi kufika. Hata hiyo nusu au robo iliyonyosha, ukimkazia macho akasema kabisa una uhakika utapanda. Hapo utapanda. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, huyu Bwana tunayemsema leo aliyebeba dhambi zetu zote akaenda kuzigogomea msalabani, amefanyika kuwa lango lako kuingia mbinguni.
Amen. Amen.
Piga makofi kwa ajili yao.
Amen.
Yeye amekuwa lango, anasema kila niaminie mimi anao uzima.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu sema kila mwaminie Yesu
Kila amwaminie Yesu anao uzima.
anao uzima. Yesu anasema mimi ndiye lango la kondoo. Sasa wakati Yesu ndiye lango la kondoo, alafu amekufungulia, unasema siwezi kuingia, wasiwasi ya nini? Kuna watu wengi wataikosa mbingu kwa sababu ya hofu, wasiwasi. Sema amen.
Amen.
God bless. Hebu sema wasiwasi na uoga.
Wasiwasi na uoga
Ndio maana Biblia inasema waoga na waongo wote sehemu yao.
moja.
Mashaka hayawezi kukuumbia ushindi wakati wowote. Hofu haiwezi kukuumbia ushindi wakati wowote katika maisha yako, bali itakutesa.
Amen.
Utakuwa ni mtu wa kukimbizwa. Hata upepo tu ukipuliza, shetani ananifuata, sema. Watu waoga hawaendagi hata chooni usiku kama iko nje na nyumba yake, hawaendi peke yao usiku.
Amen. Amen.
Anaogopa wataniua, kwa sababu moyo wake umejaa hofu, umejaa mashaka. Hauwezi kumwambia tembea usiku kuna giza, sijui hapana, hapana. Yaani yuko tayari muue hapa hapo, lakini sio kutembea usiku. Hofu, mashaka, uoga. Yesu amefanyika kuwa lango la kondoo, kila atakaye na aingie.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini huyu Yesu katika kitabu cha Yohana pale 20 unaposoma kwenda mbele huko, anasema mimi nilitumwa na Baba ulimwenguni, sasa na mimi nawatuma ninyi.
Amen. Amen. Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu sema mimi nilitumwa na Baba,
Mimi nilitumwa na Baba,
nami nimewatuma ninyi.
nami nimewatuma ninyi.
Ile mamlaka aliyokuwa nayo anawavulia hawa watendakazi, anaowacha.
Amen. Amen.
Hebu tuendelee. Hapa tulikuwa tukiongea, anaongea funguo. Manake huyu mtu ambaye Mungu amekuweka juu yako, amen, anayo funguo kwenye maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ngoja nimfungue, kuna mtu mmoja amebaki nyuma, unielewe vizuri. Mchungaji kama utaishi naye kwa mazoea, ni rahisi sana kuikosa mbingu. Na usipomjua mchungaji kwamba ni mtu ambaye Mungu amemuweka must kwa ajili ya maisha yako, kuna matatizo utadumu nayo kwenye Maisha yako hayataondoka mpaka utakapojua. Kama unakataa usome habari za Ana. Kuna mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Ana. Ana, Biblia inasema alikuwa tasa miaka zaidi ya 30. Na akiabudu na kutoa sadaka miaka yote. Na wamemuombea miaka yote. Mchungaji wake yule yule alikuwa anamuombea, na mchungaji, mimi mwenzangu ananiunyanyasa, Penina ananinyanyasa, amezaa mtoto wa kwanza, mimi hapana, wa pili hapana, wa tatu mimi hapana, mimi wa nne mpaka wa saba, hali imekuwa mbaya, mchungaji niombea. Naombea, naombea. Kila Penina anapobeba mimba, akipita kama karibu na Ana anasema utanikoma tu, utanikoma, nazaa mwingine. Anazaa. Hey, na neno la matusi, huyu angalie, nimemzalia mume wako. Tena hivyo hivyo, tena hivyo hivyo. Alipofika Ana akachukua maamuzi mapya tena magumu. Akasema saizi nakwenda kanisani, ama zangu ama za mchungaji, lazima nirudi nikiwa nimejibiwa. Nitalia mpaka lini? Na Mungu amemweka afanye nini kanisani huyu mbaba? Si atatue matatizo yangu? Leo kesi imeota meno. Akaenda kanisani akiwa na maamuzi magumu moyoni mwake. Mungu, nataka unipe mtoto tena wa kiume, na huyu mtoto ukinipa na kutolea sadaka, na wakati nakuja kumkabidhi kwa madhabahu, sitakuja mikono mitupu, nitakuja na ng'ombe na mbuzi na kondoo na unga na vinono, nitaleta, nitamkabidhi.
Hallelujah.
Akamaanisha ndani ya moyo wake, akaiendea madhabahu, kajibwaga kwenye madhabahu. Kuhani atakuja lini hajui, saa ngapi hajui, mchungaji atakuja hatakuja, lakini siondoki bila majibu. Biblia inasema kwamba Eli akatoka mahali huko, anakuja anachungulia kanisani, anakaona kamama kanagaga kanagaga madhabahuni, akaangalia, bila shaka kakamama kalevi aka kanywa pombe aka yani kamekunywa mpaka kamekuja kugagaa kanisani. Akamsogelea. Unajua wakati mwingine hata mchungaji anaweza kukukwaza, usione ajabu na usikimbie mchungaji akikukwaza. Hata Yesu siku moja alipokuwa anawaambia mule mwili wangu, mule nyama yangu, munywe damu, walijikwaa wakarudi nyuma, wakasema wametudharau. Ati tuache mambo haya, yaani si tunakula nyama tumekuwa wachawi, tumekuwa simba. Huyu jamaa anadharau. Mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi. Walirudi wote nyuma. Waliobaki akasema, na ninyi vipi, mnataka kukimbia? Akasema tuende wapi? Hajalishi umetutukana ama umetupiga, hatutakuacha.
Amen.
Akasema Mungu awabariki.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Sasa huyu kuhani akasimama akamwambia, we mwanamke, wewe utakuwa mlevi mpaka lini? Mpaka haujaogopa kuja kanisani ukiwa umelewa? Hey.
Hallelujah.
Unajua kuna kilio, mtu analia machozi hayatoki, baya sana.
Amen.
Hebu sema analia lakini machozi hayatoki.
Analia lakini machozi hayatoki.
Ni sawa na mtu ambaye amepata ajali, hakuna damu ambapo imevuja, lakini amejipiga, au kupona inakuwa kazi sana. Damu bora ichuruzike, unakuwa heri. Sasa yule mama hakuangalia kuhani amemjeruhi kwa maneno, ila aliangalia shabaha anayotaka madhabahuni.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Anachotaka ni utatuzi wa tatizo lake. Akasema, rahasha Bwana wangu, tafadhali Hofu ikaanza kumshika mchungaji. Na maumivu kanajipiga kale mama. Na maumivu. Maumivu gani? Nataka Mungu anipe mtoto. Akinipa mtoto ni mtoa sadaka atumike nyumbani mwangu.
Yes.
Jamaa akashika mpango pale pale wa kunena kwa lugha. Rika baba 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 rabo shakataba rika baba baba. Mungu, badilisha azimio lako juu ya mwanamke huyu. Kama ulilifunga tumbo, leo ulifungue. Akasema, ewe mwanamke, kuanzia leo umepokea mtoto wa kiume katika tumbo lako. Piga makofi.
Amen. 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 Amen.
Sikiliza, Biblia inasema yule mwanamke aliondoka akiamini amepokea, akatoa hali ya kukunjamana kwa uso, akatoa huzuni, akaanza kuimba wimbo wa furaha. Asante Bwana, umenitendea mambo, umenitendea mambo, umenitendea, umenitendea mambo, umenitendea. Anaenda nyumbani kwake na Bwana akawa ametenda.
Amen.
Mpe Bwana Yesu makofi.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kumbuka huyu kuhani amekaa naye miaka 30. Maombi yalikuwepo ya lashalasha.
Yeah.
Akajua huyu baba na majibu ndani yake kwa ajili yangu. Leo namwendea vingine.
Amen.
Piga makofi kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Namwendea tofauti na alivyozoea. Nimejieleza mara kadhaa, kwa nini majibu hayatokei? Leo mpaka kieleweki. Sirudi kwenye hiyo nyumba ya Bwana bila majibu yangu. Akarudi na majibu. Mwezi wa kwanza uliopita, wa pili, wa tatu, akakuta kitoto cha kiume kinacheza ndani ya tumbo lake. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako inawezekana ukatoka katika shida yako.
Inawezekana katoka katika shida yako.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Akaondoka akiwa na furaha. Baada ya miezi mitatu, kuna mtoto anacheza ndani ya tumbo lake. Sikiliza huyu mke alichokifanya. Baada ya mtoto yule kukua ndani ya miaka mitatu, anapokwenda kumkabidhi kwa Eli kuhani wake, akawa amebeba sadaka zingine, ng'ombe watatu, sijui kondoo, sijui njiwa, sijui mafuta.
Amen.
Siku hiyo jamaa yuko katika madhabahu, anashangaa ng'ombe, mang'ombe yanaingia nje kule yanatisha, na kale kale kamama ropo sakaka akaanza kunena kwa lugha, anaangalia nitatamka kitu gani ikiwa hizo ng'ombe zimekuja kwa sadaka katika madhabahu hii, nitatamka kitu gani? Orabasaka rika kaka. Mashemasi wakafika wakamwambia, mwanamke amekuja na habari njema. Habari gani? Amekuja kukabidhi mtoto lakini ana sadaka. Hey!
Amen.
Unajua miaka ile watoto ilikuwa ni almasi sana, tofauti na saizi. Mtu anaweza kubeba mimba akaenda kutoa, hataki kunyonyesha.
Yeah.
Anaweza kuzaa kapitiliza kutupa mtoto chooni ama majalalani. Nyakati zile watoto walikuwa dimu mno sana.
Amen.
Kwa hiyo ile swala la kusema anatoa mtoto iligusa sana moyo wa Eli, kwa sababu katika ile madhabahu kulikuwa kunahitajika watu muhimu wa kukaa mahali hapo bila kuondoka. Kukiwa na jambo awepo akusema kachukue maji, kachukue sijui nini, kafanya nini, lakini palikuwa panakuwa na uadimu sana. Na huyu mwanamke akiwa ameshatambua hicho kitu, akaamua kuitumia hiyo fursa. Lakini sikiliza kinachoenda kutokea. Baada ya kusogeza zile sadaka na yule mtoto, Eli anasimama tena kutamka, ikiwa Bwana aliazimia upokee huyu mtoto mmoja, Bwana na Azimio lake akupe watoto. Badala ya mtoto pokea watoto.
Amen. Amen.
Mpe Bwana Yesu makofi.
Amen. Amen. Amen.
Mahali hapo unaposoma Biblia inasema yule mwanamke akazaa watoto tena, wa kiume na wa kike.
Ndio. Amen.
Jinsi gani unamwendea Mungu na jinsi gani unaiendea madhabahu yako. Madhabahu ni kuhani wako. Sema amen.
Amen.
Hebu sema madhabahu ni kuhani aliyewekwa kwa ajili yangu.
Madhabahu ni kuhani aliyewekwa kwa ajili ya
Ukisema si kitu ukamdhalau, kuna hatima yako hautaiona. Haleluya. Hebu sema ukimdhalau kuhani wako, hatima yako hautaiona kwenye maisha yako.
utaiona kwenye maisha yako.
Kuna watu watakufa hawajaona hatima yao kwenye maisha yao.
Amen.
Piga makofi kwa Jehova.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Ukitaka kuhani atamke neno kwa ajili ya kufungua maisha yako, angalia unavyoweza kwenda. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nilikuwa na mama mmoja, umri wake ulikuwa umeenda. Wakati alipokuwa paganini huko, alikuwa ni mtu wa kuolewa na kuachika achika kwenye ndoa. Hebu sema kuachika achika kwenye ndoa.
Kuachika
Sema tena.
kuachika
Sema kuachika achika kwenye ndoa.
kuachika kwenye ndoa.
Huyu mama baada ya kuokoka kuja kanisani, alikutana na mafundisho yanayohusu kwenda mbele za Bwana kwa akili ya sadaka. Alifika kwenye kongamano moja nikiwa nikifundisha. Kila mwaka tunakuwaga na kongamano la sadaka ya mwaka. Wakati amenisikiliza katika lile kongamano, akaenda kabeba ling'ombe, yani alifungia katika mkutano. Watu walikuja na sadaka zao na ng'ombe zao. Yeye akaenda kabeba ling'ombe likubwa. Nataka Mungu anikumbuke. Kuangalia mama mwenyewe hayuko na mume, ilimuhurumia sana. Mwaka mwingine kabeba tena ling'ombe. Jesus, kwa akili za kibinadamu naanza kuhurumia. Ewe Mungu wangu, kwaje? Yule mama alikuwa na miaka zaidi ya 56. Mwaka mwingine wa tatu anakuja na nikasema sasa Mungu fanya jambo la ajabu kwenye maisha ya mama huyu, apate nini? Mungu akasema namrejeshea furaha iliyoharibiwa huko nyuma na imjie. Nikasema iliyoharibika huko nyuma ni pamoja na ndoa.
Amen.
Amepita kwenye changamoto za ndoa kuachika achika. Mungu akasema nampa mume. Nikasema pokea wewe mama mume, ndoa yako tena, maisha mapya tena.
Yes. Amen.
Hebu mpe Bwana Yesu makofi.
Amen. Amen. Amen.
Nakwambia tumefunga harusi ya mama wa miaka 56 akiwa na ujukuu.
Amen. Amen.
Hebu mpe Bwana Yesu makofi.
Amen. Amen.
Bwana atafanya njia pasipo na njia. Ukimheshimu Mungu atakuheshimisha.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana hawezi kukudharau hata siku moja ukimheshimisha.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unaonaje kwa mfano? Nasemeaje? Wewe ni mchungaji. Si tuko mahali kama hapa, sema amen.
Amen.
Tuko mahali kama hapa. Sasa wewe ni mchungaji wa mahali hapa. Unashangaa mshirika ameenda kuuza mji wake milioni 50, akaleta akasema, mchungaji, ongea na hawa watu watuongezee eneo huku. Milioni 50 hizi nimeleta, lakini tamka neno tu.
Yes.
Tamka neno kwa ajili ya maisha yangu. Wewe ni mchungaji, utafanyaje? Unafikiri utakachotamka ni sawa na vingine unavyotamka?
Hapana.
Haiwezekani.
Amen.
Kuna upako uliofichwa kwa ndani unaoguswa na mambo ya ndani. Kuna majibu mengine mtu hawezi kujibiwa mpaka ameguza chozi la ndani. Sikiliza nikwambie, jamaa anaitwa Yakobo anataka kubariki ni Isaka, anataka kubariki watoto ama mtoto, anasema Esau, mwanangu, kuondoka kwangu kuko karibu, kuko karibu. Sasa kuna kitu nataka ufanye ili nikubariki. Anamwambia Esau, kaniwindie mnyama aliyenona, mnyama aliye wa mwituni, mlimani, aliyenona ni ukakamata.
Unaona?
Jamani, kukamata mbuzi aliyenona, swala aliyenona wa mwituni ni kazi, maana hachokaji akianza kukimbia. Huyu baba ndiye anamtaka, manake mtoto atumie kutabika sana. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kutabika sana, alafu ndio aguse zile baraka zilizofichika ndani. Sikiliza nikwambie, Esau aliposikia alitii, kaenda mlimani, kaenda mlimani. Sema amen.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako akaenda mlimani.
Akaenda mlimani.
Mwambie tena, akaenda mlimani, anawinda, masaa yanakwenda.
Akaenda mlimani.
Mama akamnong'oneza Yakobo, akasema hapa baba yako yuko mwishoni, kinachotakiwa ni chakula kitamu, haijalishi kimepatikana kwa njia gani. Jamani, hapo pana changamoto sana kiimani na kiutakatifu ukiangalia hapo.
Amen.
Haijalishi chakula kimetokanaje, ila kiwe kitamu.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Mama akamwambia, penya kwenye zizi la babako, kachukue mwanambuzi aliye.
No.
Yakobo akasema, mama, unanihatarisha maisha yako. Akasema, mimi ni mzamana wako, kama baba yako atatamka laana ije kwangu, sio kwako, ila nakuambia kachukue mwanambuzi aliyenona, tutengeneze, ukimbie kabla kaka yako hajakuja, alafu baba yako hao ameachilia baraka.
Kesi yako.
Yakobo akaenda, kamata mbuzi wa baba, chinja. Mama akatengeneza chakula, mama akamvalisha ngozi ya kondoo. Baba yako ni mjanja, macho hayaoni, lakini anapendaga kupapasa manyoya. Ndugu yako ana manyoya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzako utamuelewa mhubiri.
Utamuelewa tu mhubiri.
Amen.
Amen.
Jamaa huyu kafanya kwa kutii sauti ya mama, kaenda na chakula kitamu mbele ya baba. Baba akasema, we nani? Esau, mbona umeharakisha? Anajua kile chakula kitamu kinapatikana kwa shida sana. Mbona umeharakisha mwanangu? Akasema, Mungu wako amenifanikisha. Akasema, lete chakula. Akaonja kitamu. Lete miguu yako, akapapasa, akapapasa. Akasema, kweli manyoya ya Esau, lakini sauti mbona ya Yakobo? Swala mimi nimetaka chakula kitamu.
Amen. Aha.
Je, ni kitamu? Kapeleka ni kitamu. Peleka kitamu. Baba akasema, hakika nimekubariki.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nimekubariki. Ndugu zako watakuwa watumwa wako. Sijui nini na nini, sijui nini na nini. Akaachilia kila kitu. Esau alipokuja baadaye kumtaka baba, akamwambia, wewe bwana, mbona umekuja? Akasema, sio mimi. Akasema pole, lakini amechukua kila kitu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sikiliza, Wakristo wengi wanafikiri kubarikiwa Unaweza kufunga na kuomba ukabarikiwa, ni vitu viwili tofauti. Kuna baraka za rohoni na baraka za mwilini. Baraka za mwilini zitakujia ukijifunza kutoa sadaka zenye nguvu katika madhabahu yako.
Amen.
Ukitaka neno kwa kuhani aliye mbele yako, ni namna gani uende mbele yake, ni namna gani ufike mbele yake, ni namna gani uguse moyo wake atamke juu ya maisha yako, utaachiliwa. Sema amen.
Amen.
Sema utaachiliwa.
Utaachiliwa.
Sikiliza nikwambie, baraka za kiroho zinapatikana kwa kufunga na kuomba sana, lakini baraka, umiliki wa mwilini unapatikana kwa sadaka tena zenye maumivu. Mungu ni mwanzilishi wa kutoa sadaka. Jambo hili likawa linanisumbua, hata wewe linaweza kukusumbua. Sema amen.
Amen.
Mungu anamtoa mtoto wake sadaka ya kuteketezwa. Muulize mwenzako, alimtoa kwa nani? Amekujibu? Mgeukie jirani yako kama uko naye karibu. Mungu anamtoa mwanawe Yesu Kristo kama sadaka ya kuteketezwa. Alikuwa anamtoa kwa nani? Kuna Mungu badala yake?
Hapana.
Kuna Mungu badala yake?
Hapana.
Sasa alimtoa kwa nani? Unajua, mara nyingi waumini wamekuwa katika hali ya kudanganyika. Nitoe, mchungaji atanenepa, mama mchungaji atanenepa, nitoe, nifanye hivi. Yaani ni kama unamtajirisha. Pana. Kanuni ya utoaji ni ya Mungu mwenyewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu sema ni ya Mungu mwenyewe.
Ni ya Mungu mwenyewe.
Kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16 anasema, kwa jinsi hii Mungu alimtoa mwanawe kwa ulimwengu ili kila aminiye asipotee bali awe na uzima wa milele.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen. Amen.
Haleluya. Akamtoa sadaka, akachinjwa kama kafara. Sema amen.
Amen.
Yesu leo hii ni mumiliki, ni mfalme wetu, ni Bwana mkubwa wetu.
Amen. Amen.
Lakini cha kwanza amemwaga damu yake.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alijifanya kama mnyonge mbele ya umati wa watu, lakini ndani akibeba ushujaa wa mashujaa.
Amen.
Wakamvua nguo, wakamunena vibaya, wakamtemea mate, alinyamaza. Shujaa, shujaa amezamilia kitu ndani ya kitu.
Amen.
Hakuona haja ya aibu, hakuona haja ya maumivu, hakuona sababu ya kudharauliwa kwa kitu kwake, kwa sababu kulikuwa na shabaha.
Ndio.
Kuna mahali anataka fike, na mahali hapo lazima wawepo watu wa kumfikisha, wanaombeba lifti.
Amen. Ndio.
Sema amen.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Sikiliza, nikutoe hapo tena nikupeleke hapa. Mungu anamtokea Ibrahim. Mungu anataka kumbariki Ibrahim, lakini anamwambia Ibrahim, toa mtoto wako sadaka. Unajua mambo mengine watu wasikupoteze, soma Biblia. Mungu anataka kumbariki Ibrahim, toa sadaka Ibrahim. Sadaka gani? Mtoto. We Mungu ni Mungu ama ni shetani? Anasema mimi ni Mungu. Nitoe nichinje? Ndio. Niue? Ndio. Bwana ulinipa na ukasema kupitia huyu utanibariki watoto wengi. Anasema we Bwana toa. Hataki kusikiliza hoja nyingine, toa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Anachosema Mungu anapokujia hafuati maswali unayouliza, anakuwa tu na moja, toa. Wewe ni Mungu, ni shetani? Mimi ni Mungu. Tena Mungu wa nani na nani na anajitambulisha kwa ukoo wake, kwa kabila lake, ni mimi nasema toa.
Amen.
Sema toa. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sikiliza, tukiwa na kanisa kama hili, watu wakamjua Mungu katika kumtolea, ni rahisi sana hao majirani yao, rahisi sana majirani yao kakuta wanaachia wenyewe tu, wenyewe tu. Na kanuni ya Mungu, unapotoa ndipo anapokubariki.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sikiliza nikwambie, watu wamemaki vibaya kwamba makanisa ya kilokole ni ya maskini. Hebu sema walikosea.
Walikosea.
Hebu sema tena walikosea.
Walikosea.
Makanisa ya walokole wakifunguliwa kwenye eneo la kumtolea Bwana mali zao, ni watu watakaomiliki mamilioni.
Amen.
Hebu sema tutamiliki mamilioni.
Tutamiliki mamilioni.
Sema tutamiliki mamilioni.
Tutamiliki mamilioni.
Sema tena kwa jina la Yesu.
Tutamiliki mamilioni.
Walikosea. Kuhubiri ni kama Yesu anarudi kesho. Watu wakabaki tu kujitakasa, basi wakabaki maskini. Habari za kujitoa hawakuziangalia tena. Sema amen. Zamani zile sisi tunaokoka, yaani ukija kwenye kanisa hili mlivyolipamba hivi, wale watumishi walikuwa wanasema ni anasa, ni anasa, yaani hawa hawataenda mbinguni. Angalia, yaani utazani ni mbinguni, mbingu yao wameipata hapa. Wakafikiria yani Mungu ni kama dhaifu, anahitaji tumjengee tujengo tuwa nyasi, tuwa miti miti, alafu na kulia hapo, Baba utuchukue, utakuja lini? Unajua, sikiliza, watu wenye shida wanataka Yesu arudi haraka sana.
Amen.
Sio kama mmenielewa?
Amen.
Watu walio kwenye majaribu mazito wanataka Yesu arudi haraka sana kuja kutuchukua.
Amen. Amen.
Lakini mtu ambaye Mungu amembarikia, chakula kipo, nyumba ipo, mavazi yapo, kila kitu, akitaka kugusa hapa majibu, gusa hapa majibu, hawatakaji Yesu arudi haraka. Sema Yesu, tuongezee miaka ya kuishi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukitaka kukataa hili, wafikirie watu ulioishi nao. Siku moja mimi nilikuwa na mshirika wangu mmoja, ukawa umefika wakati Mungu anataka mchukua aende naye mbinguni. Siku moja nilipomtembelea nyumbani kwake, ananiambia, baba, hivi Mungu atakuja lini? Nikasema nataka Mungu aje kufanya nini? Akasema aje utuchukue. Nikasema kwa nini umewaza hivyo? Akasema mimi nimechoka kuishi duniani. Nikasema mwanangu, ungekuwa unasema Mungu aje anichukue. Sasa kama wewe umechoka, wengine hatujachoka. Tunataka kula mema ya nchi, alafu wewe uko kumuomba Mungu aje kutuchukua. Na Mungu angelikuwa anasikia shida ya kila mmoja na kutaka kuitendea kazi, hata sisi tusingeokoka. Yesu angekuwa amekuja, Mungu angekuwa amehukumu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu mpe Bwana Yesu makofi.
Amen.
Tunahitaji tusimutake Yesu aje kutuchukua kwa sababu kodi ya chumba imekunyanyasa, kwa sababu chakula kimekunyanyasa, kwa sababu ya maisha magumu yamekunyanyasa. Hapana, tusimtake Yesu aje kwa sababu hiyo.
Amen.
Kuna lango la kuona maisha mengine mapya kwenye maisha yako.
Amen. Amen.
Mara nyingi tumekuwa na waumini wa kutoa uzuri. Kwa mfano, napofika tunamjengea Bwana nyumba, tunataka kufanya jambo, yeye, mimi ni maskini. Maskini ndio unahitaji kutoa sana kuliko matajiri. Yule mwanamke mjane mbele ya matoleo, Biblia inasema akatoa senti zote. Yesu alimrudishia?
Hapana.
Kwa nini asimrudishie Yesu? Mnasoma Biblia eti mama?
Alimrudishia kwamba huyu ni maskini, huyu mama atakula nini? Akasema umetoa kuliko wote. Ubarikiwe sana.
Amen.
Nini alikuwa anamaanisha? Kuna wakati unapotaka kumgusa Mungu usijihurumie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako usijihurumie.
Usijihurumie.
Mungu tunamtazama vibaya, ni kama unapofanya jambo kwake haoni, hafikirii. Ndio maana tumekuwa katika hali ya kutokufanikiwa. Pe Bwana Yesu makofi.
Amen.
Mpe Bwana Yesu makofi. Kijana mmoja akawa amekuja kanisani. Alipokuwa amekuja kanisani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sikiliza niwaambie, watu wamenukuu vibaya. Wamenukuu vibaya. Kwa mfano, kuna manabii walioharibu Injili. Yaani nikija hapa ninapohubiri nategeshia kuwapa bahasha, ha? Kwa hiyo nawafundisha kumtolea Mungu, ninapoondoka ile Injili wameenda nayo vibaya. Sema amen. Haleluya. Na wamefundisha ukitoa mwezi unaokuja utapokea magari, utapokea nyumba. No, wafundishe watu kumtolea Mungu. Kumtolea Mungu. Lakini siwe kama vile wanakwenda kumjaribu Mungu, anatoa anataka mwezi ujao. Hapana. Usijifunze utoaji wa kutoa alafu nasubiria kesho zinatokea wapi? Toa kama vile unatupa tu. Utaona maisha yako yakiota kama uyoga. Utaona baraka za Mungu zikitiririka kwenye maisha yako kupita kawaida. Mpe Bwana Yesu makofi. Hichi kitu Mungu alianza kusema na mimi nikiwa ndani ya kanisa langu. Mimi nimetokea kwenye kanisa ambalo hata kutoa fungu la 10 mchungaji alikuwa anaogopa kutufundisha. Yaani ni kama kwamba yaani anajiona akifundisha watu fungu la 10 ni kama naomba kwao sadaka, ni kama utakatifu, ni kuambia watu wajaje tu kanisani wanasali wanarudi, kumbe anatuua. Kumbe anatuua. Injili ya baba zetu sitamani kuendelea nayo. Na tulikuwa, kwa sababu mchungaji wetu hapa alipenda sana kuwa mtakatifu, mimi nilikuwa nikitoa tu shilingi 100 sadaka. 100 sadaka. Jamani, hebu mwambie mwenzako 100. Sema ndiyo ilikuwa sadaka yake. Siku moja nikaota katika ndoto, mtu amenitokea anasema, leo kama unaweza kufa, kama unaweza kufa mbinguni hela yako inaweza kununua hata uwanja. Nikasema sijaelewa, mbinguni nako kuna uwanja? Nikasema mbinguni nako kuna uwanja, sijaelewa. Akanipeleka kwenye neno, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapo kuwepo. Akanipeleka kwenye neno usiweke pesa zako duniani palipo na nondo na kutu, bali mbinguni ambako mwivi wala hawapo. Akasema usomaji hili neno? Nikasema nasoma. Mimi nilijua nasoma tu. Akasema sadaka mnazotoa zinawatangulia. Nikamuuliza, mbona ni wachungaji wanakulaga? Akasema wachungaji wanamwakilisha tu Mungu, lakini Mungu anakuwa amechukua, na zile sadaka unatoa utazikuta mahali zilipo, ndipo utaenda kukaa. Leo hii Mungu akitaka uondoke, hata kama tu mbinguni ni kama hapa duniani, inaweza kununua uwanja? Hapana. Akasema piga mahesabu kwa miaka uliyookoka na sadaka zako. Nikaanza 100 mara 30 kwa mwezi, sijui nikakuta ni 6,000, sijui nikapata ngapi, mara 12 kwa mwezi. Nilikuta sadaka zangu ni aibu, nilihuzunika.
Akawa ananiangalia tu yule mtu, nikasema Mungu asinichukue kwanza. Asinichukue kwanza. Akasema kwa nini? Nikasema sijafanya kitu. Akapotea. Bado nikaanza kufikiria. Kwanza kufikiria, Mungu alianza kusema na mimi kunifundisha. Baadaye nilipokuwa mchungaji, Mungu akasema wafundishe watu kunitolea. Napo nilikuwa na vizuizi. Unajua nikwambie kitu kimoja, Mungu hataki injili ya mazoea. Sema amen.
Amen.
Na mnapokuja katika madhabahu hii, paki dini pembeni. Huyu anaweza kuwa ametoka dini hii, huyu ametoka dini hii na mafundisho yake. Mnapokuja hapa msiingie na dini zenu, paki kule, sikiliza chini ya madhabahu. Amen.
Amen.
Baba anasemaje? Anatufundisha. Mpe Bwana Yesu makofi.
Amen. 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 Amen.
Utaona maisha yako yakibadilika. Mungu akaniambia fundisha watu wapaki dini nje, wasikilize ninachosema.
Amen.
Nilimwogopa sana Mungu sana. Nilipoanza kufundisha eneo hilo, watu walivyoanza kufunguka sikutegemea. Kijana mmoja akawa amekuja, amejeruhiwa, mtaji wake umeharibiwa. Alikuwa amefanikiwa, shetani amepiga kila kitu. Akawa amehamia pale kanisani. Akaniambia, baba, mimi nilikuwa na duka na nini, kila kitu kimeharibiwa, lakini kwa somo hili naomba nitamkie kitu baba, mimi nitamkie baba. Akaleta sadaka zake. Rika mama, nikaanza kumwombea. Rika baba, baba. Mungu, sikiliza. Wageni tunaweza kuja tukahubiri injili zisizo sahihi, lakini sio huyu. Huyu akikuhubiria uongo, kesho utamkamata. Akisema fanya hivi, Mungu atafanya. Asipofanya, utakapomrudia, sijui atakujibu nini. Sasa Mungu akaniambia anza kufundisha hawa na waanze kutoa, nitabadilisha maisha yao. Yule kijana akaja, baba, kila kitu kimepigwa. Akaleta sadaka. Ile sadaka ikagusa moyo wangu. Sema amen. Nikasema Mungu, inua maisha ya huyu kijana kupitia sadaka zake. Kupitia sadaka hizi inua tena waliokamata maisha yake, biashara yake, waachie kuanzia leo. Yule kijana alikuwa amebaki na mtaji 500,000. 500,000. Alikuwa ni mtu aliyekuwa anamiliki mamilioni, lakini akafikia kubaki na 500,000. Nilipomwombea mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, akaja akasema, hakika nimejua Mungu anafanya mambo. Baba, nilikuwa na 500,000, hivi ninavyosema niko na milioni 9. Kutoka 500,000 kwenda milioni 9, miezi mingapi? Akasema, baba, hii gari yako, nilikuwa na gari ndogo baluni ya kubeba watu watano. Akasema, naomba niinunue kwa ajili ya biashara yangu. Wewe nenda katafute gari nyingine kubwa zaidi. Nikamwambia, raba shakara boboseka yandaraboseka, Bwana mbarikie tena. Hajamaliza miaka 4 kanisani, ana miaka miwili mesha miwili, kama amenunua kiwanja, kajenga nyumba. Sikiliza, ukimwamini Mungu atafanya, na Mungu ukimwona kama muhuni atakuwa vile vile unavyomuona wewe. Katika sura ya kumuishi Mungu, Mungu ataonekana kwako kama unavyomtazama.
Amen.
Ukimwona ni jeuli atakuwa jeuli. Ukimwona hayupo mnabangaiza atakuwa hivyo hivyo.
Amen.
Akaja kijana mwingine, yeye amekaa mjini miaka zaidi ya 5, kila anapopata hela Zile hela zake zinatawanyika. Kaja, baba, mbona hali hii imekuwa ngumu? Inakuwaje? Nikasema endelea kukaa kwenye mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vipindi na watengeaga tu kufundisha kanuni ya utoaji.
Amen.
Toa, panda kwa Mungu. Yule kijana alianza mpaka waumini wa zamani. Waumini wa zamani tunakuwaga na matatizo. Wakaanza kusema, hey, huyu anajipendekeza kwa baba. Anajipendekeza. Yeye ikawa tu tukisema jamani vyombo sijui nini na nini na nini, anasema hicho ninaenda kununua baba, naenda kununua maiki, naenda kununua peke yangu. Siku nyingine, sijui nini na nini, baba hicho naenda kununua. Wanamsutula hapo hapo. Yaani nakuta mtu amempiga jicho.
Amen.
Baadaye wanamfuata. Na wewe unajifanya sana, eti unajifanya. Yule kijana alikaa ndani ya miezi 6 kanisani. Mungu akaachilia. Wakati mjini hapo amekaa miaka 5, hata hela ya uwanja hajaigusa. Miezi 6 akashangaa amepata pesa ya kutosha uwanja, kanunua. Baba, Mungu amenipa, nimenunua uwanja. Akashuhudia kanisani. Anaposhuhudia anakuja na sadaka tena. Endelea kuniombea baba. Nikasema Bwana kuvushe viwango kwenda viwango. Anashika mwezi wa 7, baba nimepata hela za kununua tofali, nataka waanze kujenga. Wanamwaga tofali. Baba nimepata hela, naongezea kiwanja cha pili kwenye lile eneo. Mwaka haujaisha kajenga nyumba ya kutosha. Mwaka haujaisha. Sikiliza, ukimulingana Mungu atafanya mambo kwenye maisha yako.
Amen.
Achana na Wakristo waliochoka.
Ndio.
Wakristo waliochoka hawataki kwenda na neema ya Kristo na Roho Mtakatifu vile anataka watu watembee kwenye maisha. Mungu hauhitaji kumzoea.
Amen.
Piga makofi kwa jina la Yesu.
Amen.
Glory to God. Usimzoee Mungu, ndipo utamuona katika maisha yako.
Amen.
Sema amen. Sema amina sana. Yes. Usimzoee na usijifanye unamjua wakati wote. Umhitaji kumjua wakati wote wa maisha yako. Uwe na hamu na shauku, utaona Mungu mambo ya ajabu kwenye maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Utamuona akifanya mambo ya ajabu kwenye maisha yako. Watu watabaki wanakushangaa, watu watabaki wanakutafsiri vyovyote. Siku hizi, siku hizi, siku hizi, siku hizi. Mimi wakati naokoka kwenye kabila letu, kwenye ukoo wetu, walisema naokoka utakuwa maskini wa kutupwa. Nikaona kwamba watu wakimjia Mungu wanakuwa maskini. Nilipomuuliza Mungu akasema sio, na mimi nikasema sio.
Ndio.
Baada ya kuendelea kuonekana sio, ikawa sio kweli kweli. Baadaye nikasema kwenye ukoo wangu ni vitu gani ambavyo hawawagi navyo? Kwenye ukoo wetu sisi tuko wengi, kijiji kizima. Yaani mtu tu kumiliki pikipiki ilikuwa haiwezekani. Pikipiki kijijini kwetu, gari likitembea hata watu wazima wanafukuzia kuchungulia ile gari inaenda wapi. Nikasema kwa sababu hawa watu walisema ukiokoka unakuwa maskini. Mungu naomba ulijibu kwa matendo. Nilipoendelea katika wokovu na Mungu akiendelea kunifundisha kanuni ya kutoka chini kwenda juu, utoaji hatua hadi hatua, Mungu akaja kunijalia pikipiki. Nikacheka, nikaenda kijijini kwetu, wakasema hey, walokole nao eti hivi inakuwaje walokole wa siku hizi? Inaendelea. Baadaye Mungu akanipa kagari kadogo dogo, saizi wanasema shikamoo. Hawana neno, ila wanasema wale ni Freemason.
Walokole wa siku hizi ni free. Ukiwa masikini sana eti wewe ndiye mtakatifu. Ukibarikiwa Freemason. Wanamfanya Mungu kana kwamba hana uwezo wa kubariki, hana uwezo wa kuinua maisha ya watu. Hebu sema wamenukuu vibaya.
Wamenukuu vibaya.
Sema wamekalili vibaya.
Wamekalili vibaya.
Mpe Bwana Yesu makofi.
Amen.
Simama mahali ulipo.
Amen.
Amen. Mwambie, simama mahali ulipo. Mgeukie jirani yako, mwambie waalike watu katika semina hii. Mwambie mwalike jirani katika semina hii. Jamani, leo tulikuwa tunasalimiana, amina.
Amen.
Lakini kuanzia kesho leteni wagonjwa, leteni watu wenye shida mbali mbali. Utamuona yule waliyemuua akafufuka, anavyoendelea kugusa maisha yetu na kuyaponya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Walike watu wa namna yoyote, walike wenye matatizo sugu, matatizo madogo na makubwa, tasa ambao hawajawahi zaa, walike watu wanaoumwa vifafa, watu wanaoumwa vichomi, watu wanaoumwa wamekwenda huku na huku imeshindikana, nenda kawaalike. Kuanzia sasa usishughulike na jambo lingine kwenye maisha yako, nenda kawaalike watu, walete katika semina hii. Bwana atakapowaponya utakuwa umeokoa roho yao na mauti. Bwana atakapoonekana utakuwa umetoa roho zao katika makanwa ya masimba. Bwana Yesu asifiwe. Kati yetu kama kuna wagonjwa wanaweza kupita mbele. Bwana anakwenda kugusa maisha yako. Bwana anakwenda kugusa maisha yako. Bwana anakwenda kukuponya. Ondoa hofu. Hata kama tatizo lako ni kubwa, Bwana analiweza. Bwana analiweza. Na Mungu atakuponya ili uende ukawalike wengine. Shida yako ni mtoto, ni wewe? Mtoto ana shida gani? Shida yako mama? Okay. Shida yako. Amen. Kaka, tatizo lako? Amen. Wewe? Na wewe mama? Sasa hizo unajisikia maumivu. Okay. Na unasema kichwa? Karibu watumishi wa Mungu tuweze kuwaombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namleta mama huyu katika madhabahu yako.
Bwana Yesu Mungu wetu uliye Baba, kwa neema ambayo umetupa
Naachilia uzima katika jina la Yesu.
kwa jina lako Yesu Kristo, Baba, kila ufalme uliosimama, madhabahu iliyosimama, ulimwengu wa roho tunaikamata, nafsi iliyochukuliwa mateka,
Ninafuta kila magonjwa, ninafuta kila uchawi kwenye nafsi ya mama huyu, kwenye maisha ya mama huyu. Naachilia moto, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu.
kwa jina la Yesu, moto ushuke na kuangamiza kila lango la mauti, kila madhabahu tunaiamurisha, madhabahu iliyoshikilia, madhabahu iliyokamata, unamtia mama huyu uhai wake, jina lake, fire in the mighty name of Jesus.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu.
Ninabomoa madhabahu, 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 una mamlaka ndani yake, homa iliyoshikilia, homa iliyoketi kwenye vifua vyake, kwenye tumbo lake, fire in the name of Jesus.
Naachilia moto wa Roho Mtakatifu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu. Kila magonjwa ndani yako, walioyatuma kwenye kichwa, walioyatuma kwenye tumbo, walioyatuma kwenye Your name of Jesus Christ.
Tunaiamuru Homa iliyopanga katika mwili huu, iliyokufunga katika roho, na yapisha na kuamuru.
Pokea kuachiliwa, pokea kuachiliwa, pokea kuachiliwa, pokea kuachiliwa, pokea kuachiliwa, pokea kuachiliwa.
Bwana Yesu, amuru uzima ndani ya mama huyu, ninayang'oa magonjwa na mateso, ninayatuma kwa leo, ninang'oa pango la kuzimu, ninalituma kwa lengo.
Ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo, ninafuta kwa damu ya Yesu Kristo chochote walichonena kwenye maisha yako, chochote walichotuma kwenye maisha yako, kuanzia sasa naachilia moto uteketezao, moto uteketezao, moto uharibuo, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo, uwe mzima katika jina la Yesu Kristo.
Ugonjwa wa muwasho na uamrisha, ugonjwa wa muwasho ndani ya koo, potea na nguvu ya mamlaka na kufuta mauti juu yako. Waliokupangia kifo wanakufa wao, waliokuzika ukiwa mzima wanakufa wao, katika jina la Yesu.
Your name of Jesus Christ.
Na uwe kila kikohozi, kifua kikuu na kifuta kwa damu ya Yesu, uwe mzima na Bwana.
Neema ya Kristo iponyayo itembee kwenye maisha yako, itembee kwenye maisha yako, itembee kwenye maisha yako. Rehema zako Jehova zimguse huyu baba.
Roho Mtakatifu namleta mikononi mwako sahihi.
Ninakausha kila vidonda kwenye macho.
Kila pepo inayozunguka kwenye kichwa cha mwanamke huyu, mliyeteka ufahamu na maarifa, mliyeteka jina hili katika nafsi, na kupiga na kuamuru ambaye roho ya mauti ukapunguza ukasema hataishi yake ya furaha yake, kama Biblia inavyosema wazi, ya furaha ya mwanamke aliyekuwa mjamzito alipokuwa na huzuni uchungu, baada ya kujifungua kipawa, ewe huzuni ondoka sahihi, ewe mateso ondoka majira haya, ewe homa toka kwenye mwili huu, ewe homa ninakutumia moto, fire, fire in the mighty name of Jesus.
Ewe wachawi mliofanya mambo kwenye maisha ya baba huyu, nabatilisha shauri lenu kwa jina la Yesu. Ninafuta kila mateso, ninafuta kila magonjwa, ninafuta kila uchawi. Pokea uzima katika jina la Yesu. Neema ya Kristo iguse maisha yako kuanzia saa hii, kuanzia muda huu. Pokea uponyaji kwenye mboni ya macho, kwenye kope ya macho, kwenye mwili wako. Kuanzia sasa uwe mzima katika jina la Yesu.
Naikausha homa iliyo ndani ya kwenye
Naruhusu nguvu ya Mungu kutembea kwenye maisha yako.
mateso, maumivu, homa, nazifuta na kuangusha kila lango ambalo wachawi wamelikalia, damu zilizokaliwa kwenye mikono hii, damu ambazo zimesimamia jina lako, damu ambazo zimetangaza uzima wako, ninafuta damu za madhabahu ya ukoo wako, za madhabahu ya majini, wakina shangazi ambao walidiliki jina hili, wakatabilia vita juu yako, walitabilia kitovu chako kwenye mateso.
Naruhusu nguvu ya Mungu kutembea kwenye maisha yako. Pokea uzima na uponyaji. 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 Ninafuta chochote walichotuma, chochote walichonena, chochote walichokurushia, nafuta juu yako. Natamka uzima, natamka afya, natamka uzima, natamka afya.
Out in the name of Jesus.
Pokea kwa jina la Yesu.
Out in the mighty name of Jesus.
Your name of Jesus Christ.
Ninaangusha kila roho ambayo imefuatilia ewe mkono ambaye roho ulimwengu roho umekaliwa na watu wasio salama, umezungukwa na manabii wa kichawi waliosababisha haya mateso, wanaosababisha jina lako kugua, wanaosababisha homa.
Your name of Jesus Christ. Your name of Jesus Christ. Your name of Jesus Christ. Naachilia uzima, naachilia uponyaji kwenye mwili mzima, kwenye mishipa yako, kwenye mwili wako. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima katika jina la Yesu.
Ninawapiga mashariki, piga magharibi.
Kuanzia sasa naruhusu uzima, naruhusu uponyaji, naruhusu afya, naruhusu afya katika jina la Yesu.
Kuanzia leo uwe mzima, ndani yako uwe hai, mauti huzuni yakimbie katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Baba, natamka na afya ndani yake, maumivu na kuyafuta, mateso na afuta.
Katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Kristo itembee kwenye mwili wako. Neema ya Kristo itembee kwenye mwili wako. Neema ya Kristo itembee kwenye mwili wako.
Bwana Yesu, ugonjwa ambao watu wamemilikisha mbali wakatabilia tarehe ya kumzika, siku ya kumzika, maisha yake duniani popote atakapoenda, awe ni mtu wa kumzika kwa jina la Yesu.
Bwana guse maisha yako. Bwana guse maisha yako. Bwana guse maisha yako. Bwana guse maisha yako. Naruhusu uponyaji, naruhusu afya, naruhusu nguvu ya Mungu juu yako. Nguvu ya Mungu juu yako. Uzima pokea, uzima pokea, uzima pokea, uzima pokea, uzima pokea, uzima pokea kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Ewe macho, ewe macho ambaye amechukua jina lako, anatumia ulimwengu wa roho, anatumia jina lako, anatumia nafsi yako, napiga hiyo madhabahu naibabana tisho.
Kwa jina la Yesu nafuta chochote kile walichokutamkia, walichokituma kwenye mwili wako.
Yesu, naomba achilia moto, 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 Yesu, moto, Yesu, moto, Yesu, moto, Yesu, walichokipanga maadui zako, ninafuta kila kila lango, nafuta kila agano, maana imeandikwa angalia pesa, agano la urithi lipo, ndipo alipo mauti yako alipofanya ya mauti na kuamuru, ondoka, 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 nenda, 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 waliyekutuma nenda na kuamurisha saa hii, out go, out go, hiyo homa naifuta naiamurisha, ewe homa ondoka, ondoka, uliyesababisha macho yake kuvimba, mwili wake kuvimba, tezi ya shingo kuvimba, haya mara moja ondoka, haya mara moja ondoka, na kuangamiza na kupiga kwa mamlaka walionipa.
Naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto. Pokea uzima, pokea afya kuanzia sasa. Ninafuta juu yako mapigo ya moyo, mapigo ya moyo kwenye mwili wako, chochote kile walichokinena juu yako, juu ya maisha yako, nabatilisha kwa jina la Yesu. Walionena mauti na nena uzima, walionena kushindwa na nena kushinda. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia uzima kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia uzima juu ya mtoto huyu. Naachilia afya juu ya mtoto huyu. Naachilia afya juu ya mtoto huyu. Naachilia afya juu ya mtoto huyu.
Ewe pepo ondoka, ewe pepo ondoka.
Ninaharibu kila miungu na kila uchawi walionena juu ya maisha ya mtoto huyu kwa jina la Yesu Kristo.
Haya, sambaratika sasa ulichokivipasha kwa ajili ya mateso, ulichokivipasha kwa ajili ya uchungu wa mateso.
Miujiza ya kichawi, miujiza ya mapepo, miujiza ya wakuu wa giza iachie kuanzia sasa.
Haya, ondoka, haya, ondoka, haya, ondoka, haya, ondoka. Lango, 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 aliyeliumba, aliyelifanya, aliyetamkia mateso, aliyetamkia kuzimu, ninapiga kwa jina la Yesu hai.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. E mwili, mwili wa mtoto, mishipa, ngozi, pokea uzima, pokea afya kuanzia sasa, uwe mzima kwa jina la Yesu.
Ninatamka uumbaji, kila mateso yaondoke sasa. Baba uliye nafsi yako ya uhai, naomba fanya na inuka, inuka naye, inuka naye kuanzia leo hii, akutane na nguvu yako Mungu aliye hai, yasionekana mwanadamu kwako yanaonekana.
Ninakutakasa kwa uzima kupitia jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Baba, kaachilie uzima, ukombozi ndani yake, laana na mikosi na tana ukamwachilie kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus Christ. Naombea uzao wa mwanamke huyu. How much be Christ in Jesus. Your name of Jesus power.
Ninatamka uzima, tamka afya, pokea sifa katika jina la Yesu.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea afya kwa jina la Yesu.
Chochote ulichotamka mateso
Uzao wako tunauweka katika mikono ya Mungu kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo.
nashukuru. Amen.
Amen. Nini kilikuwa kinakusumbua? Cheki pale palipokuwa panakuuma, jinyoshe kwanza.
Baba, ninatangaza nguvu na mamlaka itoka kwako. Haya masaa, yale maumivu ya kichwa, yale maumivu ya tumbo, na yafuta na kuyalaani, yaondoke na kung'oka sasa kwa jina la Yesu.
Bado pana shida eh? Pako vizuri,
Ninaamuru nguvu iende kutembea sio ya kawaida ndani yake.
saizi iko vizuri,
Waliotafuta ulimwengu wa roho wakasababisha hii homa, wametamkia vita na ing'oa kutuma kwa lengo, uwe mzima sasa na amani katembee kwako katika roho na katika mwili.
umekuwa mzima. Mama, Mungu amemgusa na kuwa mzima mtoto wako. Mama, cheki kile ulichokuwa unasumbuliwa.
Baba, achilia uzima ndani ya mama, viungo vyake vipate uzima, yake ipate kukombolewa katika roho hata katika mwili pia.
Ulichokuwa unasumbuliwa, cheki, jitikise mwili.
Yale mateso ya Kimisri asiyaone tena, ile vita asiione tena, katika jina la Yesu Nazareti hai.
Ilikuwa yanauma. Fanyia operation.
Baba, umeumba mbingu na nchi kwa uwezo wako, na huyu mama amekuwa mzima, yale mateso hatayaona tena.
Sasa unaona kuna tofauti yoyote kati ya kabla hujaombewa na baada ya kuombewa?
Kwa mateso wa Misri hautaona tena.
Kuna tofauti yoyote au hali iko vile vile?
Mimi nafukuzia mbali roho ya Kimisri ambazo Yehova ana mamlaka juu yake.
Eh?
Naomba shukuru. Amen.
Hali iko vizuri. Amen. Na Bwana aendelee kukutetea uwe mzima. Binti yangu, ulikuwa unasumbuliwa na nini? Ulikuwa unasumbuliwa na kichwa. Unaweza kutikisa saa hizi? Tikisa. Ehe, kikoje?
Sio sana, kama nilivyokuwa.
Sio sana. Maumivu kwa mbali. Na kingine ilikuwa ni nini?
Mwili mzima ulikuwa unaniuma.
Mwili mzima.
Baba, ninakushukuru, nasema asante Mungu kwa neema ambayo namleta huyu mtoto mikononi mwako kwa jina la Yesu uliyekalia
Hebu shika. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunafuta namna yoyote ambayo wachawi wamenena kwenye mwili huu, wamenena kwenye nafsi.
kila uvimbe mtoto mauti wake tawa
Tunafuta kila magonjwa na kila dalili kwa damu ya Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Nafuta kila maumivu kwenye mwili, kwenye mishipa, kwenye kifua.
mtoto yake
Pokea uzima katika jina la Yesu.
jina la Yesu hai, baraka, fadhili na kukomboa.
Tikisa tena kichwa.
Ninafukuza roho ya mauti juu yako,
Kikoje?
Kiko vizuri.
nafukuza uchungu ambao umesimama juu yako.
Kimeacha.
Wametamkia kwa damu ya mbuzi iwa kondoo, rikamate level fire.
Angalia mwili sehemu nyingine, ulisema nini?
You level Jesus, your past God, your mighty God of name of Jesus.
Sasa uko vizuri.
Na yapisha mauti naondoka, iliyochimba iliyolight Father God, by God of power, na muru kila chochote kilichozaliwa kiuchawi ndani ya mwili wa mtoto huyo, kilichozaliwa katika ulimwengu wa roho, na kiamrisha kila mamlaka na kila nguvu sahihi.
Bwana amekuponya na uwe mzima. Kaka, chukua hatua ya imani. Bwana na akutendee fadhili kwenye maisha yako. Hatua za uzima wako zianze kukurejea kuanzia muda huu na sahihi. Rehema za Mungu ziguse maisha yako kuanzia sasa.
Mungu na mkabidhi mkono wako ye
Your name of Jesus. Ninabatilisha kila walichokuwa wametamka juu yako.
nasema uvimbe chini
Kuanzia sasa nafuta, ikasimame nyingine.
kuzia mbali, uvimbe ulioota kama ni kinyama
Hatima ya uzima na uponyaji ikufunike kuanzia sasa katika jina la Yesu.
lengo ninamwona Yesu. Mtoto sio watoto hospitalini tena, bali mtoto aliyezaliwa kwenye madhabahu.
Amen. Bwana kufanye kuwa mzima. Ulikuwa unasumbuliwa nini?
Tunamuunganisha na uponyaji wako, namuunganisha na afya yako, namuunganisha na ukombozi wa damu yako Baba, ambao
Tikisa kichwa tuone. Kichwa,
Kichwa kiko vizuri,
ulifufua watu wengi waliokufa wakafuka na wakawa hai.
tumbo, cheki tumbo.
nimetulia.
Baba, mtoto namuumbia uzima, namuumbia uhai kwa jina la Yesu.
Eh?
Amani kae kwake Damu ikanene mema, kila agano waliloingia kwa na kikohozi na kifua.
Sasa kwa vizuri. Bwana amekuponya. Tusimame, tusimame, tusimame. Nyosha mkono wako juu, sema asante Bwana, katika jina la Yesu. E Jehova, tunaendelea kujiungamanisha na semina hii katika jina la Yesu.
Jiungamanisha na semina hii katika jina la Yesu.
Tunakabidhi mji huu, ardhi hii, hali ya hewa, anga hili, kwa jina la Yesu tunavifanya kwa ajili yetu.
Tunakabidhi mji huu, ardhi hii, hali ya hewa, anga hili, kwa jina la Yesu tunavifanya kwa ajili yetu.
Katika semina hii kutana nasi, tuhudumie Jehova katika jina la Yesu, ukawalete watu wako kila kona, kila eneo, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, Bwana ukawalete, ukawalete watoto wa mahali hapa, Bwana kawalete kila kona, kila eneo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Katika semina hii kutana nasi, tuhudumie Jehova katika jina la Yesu, ukawalete watu wako kila kona, kila eneo, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, Bwana ukawalete, Bwana ukawalete watoto wa mahali hapa, Bwana ukawalete kila kona, kila eneo, katika jina, katika jina, katika jina la Yesu, kupitia neno hili
Kupitia neno hili likatufungue, likatuponye, likatuhuishe katika jina la Yesu.
likatuponye, likatuhuishe katika jina la Yesu.
Asante Jehova. Kila mmoja mshukuru Mungu Baba katika jina la Yesu.
Asante Jehova Baba, katika jina la Yesu.
Asante Jehova, asante kwa uweza wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa neema yako, asante kwa baraka zako na kwa utukufu wako.
Asante kwa ajili ya wema wako, asante kwa ajili ya upendo wako mkuu, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru.
Jehova uliye hai, umesema nasi Bwana, neno lako liendelee kutuponya, neno lako liendelee kutufariji, neno lako liendelee kututakasa, neno lako liendelee kutuganga kupitia jina la Yesu Kristo.
Pokea utukufu Bwana, pokea utukufu Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu.
Neema yako ikatende kazi na kwa kila mmoja mbingu zikafunguke na kuachilia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Bwana yetu Yesu. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi tena. Kuna eneo nimependa. Baba mmoja alikuwa anaomba afya, alafu Yesu akamwambia, kazi niliyokupa umemaliza? Amen. Sijui kama umeelewa mhubiri wakati anazungumza. Si kwa sababu nimekosa chakula ndio uombe Yesu aje kuchukua. Amen. Uombe Mungu akuchukue ikiwa umemaliza kazi ulioitiwa hapa duniani. Haleluya. Lakini usikate tamaa kwa sababu ya jana nimelala njaa. Amen. Kwa sababu nina madeni. Tunatamani, Biblia inasema Daudi alipokwisha kumaliza kusudi akalala mauti. Kumbe Mungu atakuja wakati mwingine injili bado hujahubiri. Amen. Hataki hata mmoja apotee, bali wote wafikirie. Sasa ikiwa atakuja leo na alafu kuna mtu ambaye alikuwa mhubiria hajaja. Amen. Kwa kuna umuhimu mkubwa wa kila mmoja kufanya kazi ya Mungu. Ukimaliza kazi, Paulo akasema sasa kazi nimefanya nini? Nimemaliza, naweza kutwaliwa. Haleluya. Lakini si kwa sababu nimelala njaa, si kwa sababu sina hela ya kodi. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa makini sana, kila mmoja aifanye kazi ambayo Mungu amemwitia kuja hapa duniani. Ukimaliza kusudi uliotia hapa duniani, Bwana atakuja kukutoa. Amen. Lakini kama kusudi hujamaliza alafu naenda mbinguni, Mungu anakuuliza, ilikuleta duniani watu milioni 1 waokoke kupitia wewe na umehubiri watu 10. Hapa kuna thawabu. Hapa kuna thawabu. Hapa kuna thawabu. Kila mmoja wetu ameitiwa kutumia kusudi la Mungu hapa duniani. Nilikwambia nikahubiri wiki iliyopita kwamba usife kabla hujamaliza kusudi ambalo Mungu amekuita. Kwa hiyo kila mmoja awe na moyo wa kwamba Mungu umenileta duniani mpaka sasa naishi kwa sababu gani? Kwa kuna kitu Mungu amekisha muhimu sana. Usije ukaanza kuomba Mungu nataka unitwae kwa sababu kuna madeni nadaiwa. Lipa kwanza madeni ya watu ndipo ukienda. Lakini kama utaenda unadaiwa, hautaenda mbinguni. Kwa tunahitaji kila mmoja atimize kusudi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukimaliza kazi Mungu alituitia hapa duniani, Bwana atarudi kwa majira aliyokusudia katika jina la Yesu.
Amen. Anaitamani kama angekuja mwaka 90 mimi nisingeokoka. Kuna wengine wameokoka mwaka jana. Kuna wengine bado Mungu anataka waokolewe. Tuna kazi ya kuwashuhudia watu waokoke. Yesu akasema sitakuja mpaka watu wote wameshika Injili. Haleluya. Kwa ni jukumu lako ili Yesu arudi haraka, fanya kazi ya Mungu kwa nguvu. Amen. Tukifanya kazi ya Mungu kwa haraka, tukahubiri vijijini, tukahubiri mitaani, tukahubiri kwa makahaba, wote wakisikia Injili atakuja. Lakini hawezi kuja wakati bado kuna watu hawajafikiwa na Injili. Kwa ili kanisa tumfanye Yesu arudi haraka ni pale utakapohubiri Injili dunia nzima, watu wote waisikie Injili, alafu ndipo mwana wa Adamu atarudi kulichukua kanisa. Pigia Yesu makofi. Lakini wengi tumekaa kwa sababu ya shida ambazo tumekuwa nazo, atamani Yesu aje kutuchukua kanisa lake. Analichukueje wakati kuna baba yako hajaokoka? Anataka wewe ukamshuhudia Injili. Amen. Atachukueje kanisa? Kuna mtu yuko pale anatakiwa naye Mungu amuokoe. Kwa tunahitaji kila Mkristo duniani kuifanya kazi ya Mungu. Kama tunatamani Kristo aje kutuchukua, basi tuifanye kazi ya Mungu. Amen. Tuifikishe Injili kila eneo ili mwana wa Adamu aje kuichukua kanisa lake katika jina la Yesu. Lakini usijisahau, jiandae. Haleluya. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Pigia Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Tulikuwa na siku ya kwanza. Mungu akubariki uliyefika kwa siku ya kwanza. Kesho tutaanza semina yetu, nimesema saa 4. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeanza saa 4, lakini pia alika na jirani zako, walete wagonjwa na shida mbalimbali. Yamkini kesho akakupa ushuhuda. Mimi ushuhuda huo kwa kweli ulinifurahisha. Wakati Mungu amempeleka pale alipo sasa, alimwambia kusanya nini mchungaji? Vichaa. Walikuwa wangapi? Maana nilitoa ushuhuda Jumapili. Amen. Alikusema kusanya vichaa wote, nataka nikutambulishe. Hebu waambie kidogo mchungaji. Maana ilikuweje?
Kwa kweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Siku anachosema mtumishi wa Mungu, siku moja Mungu akaniambia msihubiri injili ya mazoea. Nikamuuliza Mungu, injili gani ya mazoea? Akasema kakusanye vichaa wote wa mji. Kweli nilifurahia lile neno. Nikaandika barua kwenye vituo vya polisi, nikasambaza kwamba kuanzia tarehe fulani takuwa na kongamano la kukamata vichaa mji mzima. Kweli wakaniruhusu. Siku ile ilipofika, nilituma vijana wangu hawa, walienda kila kona. Nikasema tena muanze na wale vichaa waliokatiwa tamaa. Wengine walikuwa na miaka 22 katika vichaa vyao, wengine miaka 15 na nini. Walikamata vichaa 9 kasoro mmoja kuwa 10, wale vichaa maarufu wale. Tukajifungia nao katika kongamano la maombi. Ombea, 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 wote waliponywa. Walipoponywa tukawanunulia nguo, suti, tukawavalisha, tukaweka mashemasi wa kuwahudumia. Toka pale sijahubiri tena injili ngumu ya kusema watu okoka. Mtumishi ni shahidi, alipokuja alikuta kakanisa hakatoshi watu. Kwa hiyo naamini, nashukuru sana kwa kunipa fursa ya ushuhuda huu. Hebu walike watu, siangalie tatizo lake likoje, walike tu, wewe walete, Mungu atafanya jambo.
Makofi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu akitaka afanye kitu anafanya kwa utukufu wake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna jambo gumu la kumshinda Bwana. Haleluya.